Harakati za Bongo.
Okay, wewe ulikuwa nje kidogo ya Tanzania na hapa Tanzania kumetokea matukio mengi mengi kidogo hapa katikati ya kina Mbaruti, kina Wema na nini. Wakati uko kule unaangalia vile vitu ulikuwa unachukuliaje kama nyumbani?
Yani ndo nimesema mshakuwa nchi ya matukio kiasi kwamba nachukuliaje upumbavu. It's actually unajikuta kwamba yale matukio yanafanya nyinyi msipanue akili nje ya yale matukio. Sijui umenielewa. Yanachukua so much concentration kiasi kwamba yanawafanyeni nyinyi msifunuke, au ndo mnasema kiakili, msifunguke kiakili kutizama mambo mengine.
Okay.
So mnajikuta concentration yote iko kwenye tukio. Likitoka hili, limekuja hili, likitoka hili, limekuja hili. So when do we discuss development ya nchi? When do we discuss hivi mziki tunataka uende wapi? When do we discuss sijui kitu fulani kiende vipi? Wakati concentration yetu the whole week tunamwongelea Amber Rutty. Yani even till now bado tunamwongelea Amber Rutty. When in actual fact ni kitu kafanya yuko ndo mnasema faraga na mtu wake. So we were not supposed kukiona, ni vile tu tumefanya nini? Tumekiona. It's an accident. Okay, tumeona. What's the big deal sasa? Kwa nini bado tunaendelea kuongelea kitu? There's a lot of people doing that.
Yeah. Sure.
Umeona? Na hata wewe unaitukana ukute unafanya kile kitu, but unamtukana mwenzako kwa sababu kimekuwa hadharani, sawa? But kwa nini tunakipa so much attention? Kwa sababu kitu mkisema mnataka kipotee, just don't talk about it. Kitapotea tu, mkikikalia kimya, ndio mnasemaje, mkikinyamazia. Kinapotea. But mnakipa kipaumbele. Sasa that means kuna wasichana wengine huko na wanasubiri kuvujisha yao labda ili waonge, yeah, because mnakipa so much attention kiasi kwamba mtu anaanza kusema maybe nahitaji kujamba ruti ili nitoke.
Okay. Sasa unadhania hii inatujengea jamii gani? Yaani inatujengea jamii gani kwa wasichana ambao wanatamani kuja kuingia kwenye tasnia ya muziki, kwa wasichana ambao wanatamani kuja kuingia kwenye tasnia ya filamu pia?
Mnachowajengea ndo kuwaonyesha upumbavu pays. Stupidity pays. Unaona? Hicho ndio mnachowajengea. Kuna TV moja hapa nimeiona na nitaiongelea. Na alivyoniuliza swali nilishtuka kidogo. Kasema, tena nikaanza kumwambia naomba usiniulize swali la yes. But tumekuja mpaka tuna TVs ambazo mtu anamhoji dada poa and hata ushtuki, unachukulia tu ni poa. Sasa yule mtu mnavo, unajua kila kinachotokea kina effects zake. So usifikirie kwamba eti mbona ile ilikuwa harmless, haikuwa na madhara yoyote. Kila kitu kina madhara yake. So I think ni muhimu kwamba watu waanze kuelewa kwamba kuna vitu sio lazima tuviongelee, sio lazima tuvijue, sio lazima, yani maisha, there's so much to maisha, there's so much things ambazo tunaweza kuhamasisha wasichana zetu. Tena naanza na nyinyi media, maana nyinyi ndo tatizo kubwa. Sio hata hawa wasanii sometimes wanafanya upumbavu, muwaongelee because wanaona mbona mimi I've been doing very well lakini siongelewi, lakini nikifanya kitu cha kipumbavu ndio naongelewa.
Yeah.
So actually sometimes unakuta mtu anafanya mambo ambayo sio character yake, sio yeye, lakini ndo the only way nitapata ile exposure, nitaongelewa. So of course sasa hiyo ndio message mnapeleka kwa wengine kwamba hivyo. Na as much as watu wanatukana huyu sijui nini, but you entertain it. Kama mtu amefanya upumbavu na ana views million or whatever 500, it means hata kama hupendi, why you are watching it? Kwa sababu kuingia wewe pale kutizama tayari umesupport kile kitu. So usiongee, unaona. So I think kuna unafiki mwingi sana ambao tunahitaji kudeal nao. Unafiki ni mwingi sana.
Lakini sasa hivi huwezi kulaumu vyombo vya habari. Of course kumekuwa na mitandao na nini, kwa sababu hivyo mtu anaweza akafanya mwenyewe na vikaenda.
Yes, na walaumu. Na walaumu. But who akishafanya nani wanamkimbilia? Anijibu.
Watu wanataka kujua.
You see?
Watu wanataka kujua ili kuweka vitu kwenye mstari.
Akishafanya upumbavu, nani wanamkimbilia kwenye geti? Nyie.
So usiseme tusilaumu, because mngemnyamazia akifanya wa kwanza, wa pili, wa tatu, wataona, "Ah, there's no effect, eh. Kumbe siku hizi hata ukifanya hivi vitu havileti mantiki, eh, hawakukimbilii." Unaona? Kwa hiyo you have a lot of it to do with that. Yani mkubali, mkatae. Ndio mi naweza leo nikafanya kitu kwenye page yangu na watu watakavyokichukulia, wakinichunia, nitajua kwamba sikupata hata yani kitu fulani. That means they don't give a shit. Unaona? Lakini of course nikipata matusi sijui nini, unajua kuna watu nyinyi mnadhani wanatukana, mnadhani wanaona da katukanwa, kumbe mwenzenu anaona raha kutukana. Nyinyi mnachukulia ile
Yeye ndo anataka vile.
yeye ndo anataka vile. Na kuna watu wakubwa wanafanya mambo, nyinyi mnadhania kwamba ile ni negative, but to them it's positive. Sasa yule mtu wa vile unambadilisha vipi? By kumchunia.
Okay.
Sasa hiyo ndio dawa.
Sawa.
Atafanya mara kwanza, ya pili, ya tatu, akichuniwa imeisha.
Atakausha.
Yes. Sasa wewe unaenda kumuuliza fulani, gari yako tumesikia milioni 100, kakuonyesha risiti? Nakuuliza,
Wewe vitu hivi vinakukera kwani? Unavyovisikia vinakukera?
vinanikera because it's like mnajua ukweli lakini still mna entertain uongo. Huo ndio unafiki wenyewe.
Sasa wewe kinakukera kipi? Watu wa media kuuliza au wale wanaongopa?
Ndio maana nikasema yule mtu akisema kafanya kile kitu mkamchunia, si atasema tena mara mbili au tatu au nne tano? No, hatusema kwa sababu ataona hakina effect. But akishasema vile, mmejazana kwenye geti, tuone gari, tuone sijui nyumba, tuone sijui. Wakati
Sasa si ndo watu wathaminishe kwamba anachokisema na kinachoonekana ni kweli?
sasa nyi mnathaminisha kivipi? Nijibu.
Kwa kutizama, kuona.
Mnathaminisha but do you have the papers to prove it kwamba ni chake kweli, kalipa ile hela? Do you understand me? So mkijiita kwamba sisi tunaenda ndio inaitwa kuthamanisha au kuthiminisha, umetumeje, kudhihirisha kwamba kweli ni chake, hajaonyesha ni chochote.
Kuthaminisha. Yes, exactly. Yeah.
Mwisho ndo hayo sa watu watatengeneza mapepa feki, yani ili mradi tu kwamba mtu aonekane. Yes, so you see it goes both ways. Ndio maana nikasema mkimchunia baada ya mara tatu atasema nimenunua 50,000.
Okay. Kitu gani chote ambacho unaweza kusema kwa mashabiki zako ambao wamekumiss kwa muda mrefu?
Oh my God. Nachoweza kusema ni kwamba I'm still amazed kwamba japokuwa hivi nilivyo mi mtu mpole, mkimya, so hakiki, but you find kwamba yes, mi na watu ambao they are real. Sababu sifanyi upumbavu wote ule, but they still ride with you. Yani wako na wewe no matter what. Hata wewe, for example, you see me, you're happy, unanifanyia interview. Unaona kuna watu hapo wameondoka kwa sababu huyu dada nani? Kwa sababu sijafanya matukio. Umeniona? Nikifanya tu matukio vitakuja.
Kamera kibao.
Ehe. So I'm just happy because I don't need those people kwa sababu they are not interested in me. Wako interested na matukio. Unaona, ambao matukio pia sio mazuri. So for me I'm okay, I'm cool. Unaona? So nachotaka kusema kwamba nashukuru tu kujua kwamba I have real people. Yani I do. Na hilo najivunia. That's why sijaligi mtu akiniambia umekaa kimya si nini, because I get that. Na watu watanitafuta, na watu wataniandikia, dada vipi hivi na hivi. Basi kwa mimi, for me it's like mtu akiniandikia, for example, huyu ndo nani simjui, it doesn't bother me. Hata Michael kuna watu kafa hawamjui, and he was one of the biggest superstars. The point is not ulimwengu mzima unijue. The point is that wanaonijua mimi nafarijika. And na yule ambaye atapata moja au mbili kutoka kwangu na akabadilisha maisha yake au hata wazo tu, for me nishamaliza. Yani kazi yangu imeisha. So I have a bigger purpose kwa sababu ni mtu mwenye imani pia. So najua Mungu kanitengenezea njia gani. Kila ninapopita najua, maybe I don't see it ile straight away, lakini baadaye nakaa nasema, kumbe Mungu alikuwa anataka litokee hili ili nijifunze hili, au niwe hapa ili nifanye hiki. So I'm good. Na pia watu nacheka sometimes because nafanyiwa fitna sana, ni kwa sababu tu ile siongei. So I just laugh.
Fitina gani hasa ambazo unafanyiwa?
Siwezi kuziongelea.
Sitakuja kuziongelea.
Wasanii, watu wa kwenye
Everybody. Yani it can be msanii, it can be promoter, it can be mtu wa tuseme media nini. So fitna nishafanyiwa sana na bado nafanyiwa. Ndo uelewe sasa kwamba mi mkimya na sina makelele mingi, lakini bado yes, of course.
na hizo fitina wanafanya kwa ajili ya nini? Kuzimisha?
Kwani mtu anafanyiwa fitna kwa sababu gani? Yes. Kwanza hapo watashangaa. Akapo tu.
Hataki hata kukuona kabisa.
Hivyo.
Kwa nini?
Siwezi nikajibu ndugu yangu. But just know nishafanyiwa fitna sana.
Yaani ulishaona kabisa watu wanakufanyia vitu kama hivi
Yes, nishaona, nisha experience. Ishatokea ni kwamba mtu ananiongelea hajui mimi ndo the actual person. Kwa hiyo anaongea kwamba walikuja watu fulani kutoka nje wakamtaka Nuru, alafu watu fulani wakisema yule hafanyi mziki tena. So the good thing niko nje tayari, so what do I need you for? Unaona? So vitu vingi vishatokea, vitu vingi. Yeah, kabisa. Mimi nitaka paka kuuliwa. So yes, kabisa live.
kwa ajili ya kufanya muziki? Wasanii, mameneja,
Ndio hivyo.
watu gani?
Ndio hivyo. Yani fitna sana. Shafanywa sana sana sana. Shafanywa matukio. Nashukuru tu Mungu nipo. Ndio sasa inakupa ile kwamba mbona mimi mtu wa hivi, yani I don't make a lot of noise. What do you want from me? Yani unajua sio mtu ambaye labda nina maringo, sijui ninajisikia au nina masifa au sijui vitu kama hivyo. So why me? But that means I have something special. Yes. Ambacho labda wao wanataka. I don't know. Sijui. Yes.
Wanataka nini sasa?
Sijui. We'll have to ask them wafanye interview.
Hasa hutaki kuwasema, tutajuaje?
Sasa unawafuata afu inakuwaje?
Tujue kwa nini unataka kufanya vitu kama hivyo.
Yes. Mtu akishakwambia mtu anafanyia fitna ni kwamba anamzibia mwenzake mlango. So at the end of the day,
Au kuna kitu ambacho ulikuwa unakitaka kutoka kwako ikawa ngumu kukipata?
kwa kweli hilo sijui, because mimi nilivyo, I'm the same with everyone. I think nawe pia ni shahidi. Yani niko the same with everybody. So ndio hivyo. Lakini maisha yanaendelea.
Harakati za Bongo.